Asante wababe wa kivita, asante wanaukuu wa Mwafrika, basi na wale wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel ndani ya MBM Channel ili kupata maarifa na taarifa, kuepuka basi kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022 kuna tukio kubwa sana lilitokea katika uwanja wa vita. Wengi walipuuza na mimi nililiona madhara yake kwa baadaye kwa upande wa Urusi. Ndio maana Waswahili wanakuambia kwamba mzarau mwiba sio kwamba wote tende. Mzarau mwiba wote tende. Mzarau mwiba humchoma. Ndio msemo, ndio maana halisi ya huu msemo wa wazee wetu ama wahenga. Mzarau mwiba sio kwamba unaota tende, hapana. Mzarau mwiba, mwiba humchoma. Sasa niliwaambia Urusi alikuwa amefanya withdrawing, ame withdraw, amejiondoa katika mji jimbo la Kharkiv tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022. Urusi alikuwa amejiondoa kwenye jimbo la Kharkiv, jimbo ambalo lilikuwa ni jimbo la moja ya majimbo ya mwanzo kabisa kuanguka katika mikono ya Urusi. Na lile jimbo la Kharkiv, asilimia kubwa ya wakazi ya wazao wa eneo lile wanaongea Kirusi, asilimia karibia 37 wanaongea Kirusi, na raia wote wa Ukraine wa eneo lile wanaongea Kirusi, na asilimia kubwa ya huduma ya jimbo lile wanachukulia Urusi. Ni moja ya majimbo ya mwanzo kabisa ambayo yalianguka katika mikono ya Urusi mapema kabisa tangu operation ianze. Operation hii ya kuwasaka wahuni, kuwasaka walaunga, kuwasaka manyang'au, tangu operation ianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Na wakazi wengi wa eneo lile la Kharkiv walikimbilia Urusi. Na mji, jimbo ambalo lipo karibu hapo, mji ambao upo karibu hapo, so Urusi amesha mpaka na Ukraine wa eneo hilo la Kharkiv kilomita kama 1000. Kwa hiyo Kharkiv pia ilikuwa ni jimbo, ni moja ya jimbo la kimkakati. Kwa ni jimbo la kimkakati muhimu sana, kama ilivyokuwa muhimu Bakhmut, muhimu sana. Sasa tukashangaa kwa nini Urusi amejiondoa kwenye ameachia jimbo la Kharkiv. Baadaye tukaona makamanda wa Ukraine wanapiga simu, wapo kwenye majengo juu kabisa Kharkiv huko, wakisema kwamba tumeikomboa Kharkiv. Kumbe walikuwa hawajaikomboa, ni kwamba Urusi mwenyewe ndo alijiondoa. Sababu za kujiondoa kwake hatukuzifahamu moja kwa moja ni nini haswa, lakini madhara yake ndo tunakuja kuyaona sasa hivi. Tarehe 12 mwezi wa 9 2022, basi mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nikaandika makala. Na sio tu makala, tulichambua pia na Isa Besni Mwakilembe hapa. Tukachambua ya kwamba inawezekana vipi kwa Vladimir Putin kuliachia jimbo la Kharkiv. Ilikuwa ni makosa makubwa sana. Kama umeamua kufanya operation fanya. Lakini sijui ni kwa nini alikuja akaliachia jimbo la Kharkiv. Jimbo ambalo ndo limepakana kwa mpaka mkubwa sana, kilomita kama 1000 na Urusi. Sasa usalama na nikasema wazi kabisa, usalama wa Urusi uko mikononi mwa Kharkiv, nikimaanisha kwamba Vladimir Putin akiondoka Kharkiv, anapoliachia jimbo la Kharkiv, nikimaanisha kwamba usalama wake yeye wa miji na vijiji, majimbo jirani ya Urusi yatakoma.
Yatakoma sasa. Yatakoma sio kidogo. Sasa matokeo yake yamekuwa ni kama hayo sasa. Matokeo yake yamekuwa ni kama hayo. Sasa hivi kupitia mpaka ule ule ambapo jimbo lile lile, kupitia jimbo lile ambao waliliachia bila sababu za msingi, si na nini na nini, wakawa wameliachia. Urusi anaadhibiwa kila siku. Zelensky anatumia jimbo lile kumwadhibu Urusi kila siku. Vijiji vya Urusi vinapigwa kila siku. Raia wa Urusi wanalipuliwa kila siku. Na imefika hatua sasa adui amevuka mpaka. Adui amevuka mpaka na vifaru vichache amevuka navyo ng'ambo. Maana yake ni kwamba huo mpaka kati ya Kiev na Urusi, Belgorod, kutoka Kiev mpaka Belgorod ni kilomita 80. Adui ametembea kilomita 80 kushambulia Belgorod. Piga pale, ua, vuruga kwa masaa 36. Adui yuko ndani ya ardhi ya Urusi masaa 36. Tena kaingia mpaka na vifaru ndani ya ardhi ya Urusi. Mshike mshike, kamata kamata, piga raia. Wanapiga huyu huyu mpaka raia wanakimbia, wanakimbilia kaskazini zaidi. Ndani ya Urusi tuliambiwa, oh bwana, hamna, Urusi ameshaimarisha ulinzi mwanzoni kabisa. Na ndio jimbo ambalo Zelensky anajipigia. Unaambiwa ndani ya Ukraine Zelensky amehalalisha ugaidi. Ugaidi umeshahalalishwa. Anakuambia oh, ni waasi wanaoipinga Urusi ndio wameanzisha vita katika jimbo la Belgorod. Waasi wapi? Waasi gani? Waasi wichi sasa? Sio waasi wale, vile ni vikosi ambavyo vimeundwa na Zelensky mwenyewe, vikosi vya gaidi vinaangalia upenyo namna ya kumwadhibu. Simechukua Bakhmut. Simechukua Bakhmut. Niliwaambia never underestimate your enemy. Zelensky sasa hivi atamwadhibu tu Urusi. Kibishibishi hivyo hivyo, kibingwa bingwa hivyo hivyo. Zambavu lazima Urusi achezee. Zambavu lazima Urusi achezee. Na ndio maana nikasema wazi siku moja kwamba katika vita kusiwe na makosa mengi, sio katika vita, hata katika maisha nadhani. Kusiwe na makosa mengi sana. Makosa yakiwa mengi ni hatari. Makosa yakiwa mengi yanakuadhibu. Makosa yakiwa mengi yani sasa wewe jiulize, mtu anaingia na vikosi vyake wanaingia mpaka. Nadhani nasikia walikuwa 250. Hao watu wamesumbua siku mbili, siku tatu wanasumbua. Manake ni kwamba never underestimate your enemy. Never, never underestimate your enemy. Zelensky sasa hivi naye ana nguvu. Bakhmut imekwenda. Na niliwaambia mwaka jana watu honye wakina Mpoki bwana, imepanda imeshuka, imepanda didi. Imepanda wapi? Honye wakina Mpoki bwana, sio kweli. Mnadanganya, tunakudanganya wewe nani? Tunakudanganya lini? Sasa Zelensky ameunda magaidi. Na ndio tabia ya Marekani inafahamika hiyo, kwamba wanaposhindwa vita, wanapoona mambo hayaendi, wanapokwama, mara nyingi wamekuwa wakiunda makundi ya kigaidi. Watakuadhibu kupitia ugaidi. Sasa ni kwamba ni wazi sasa inabidi Urusi apeleke vikosi mpakani pale mwa Kiev. Vita havijaisha. Ushindi wa Bakhmut haimaanishi vita vimeisha. Hapana. Adui hajalizika. Adui hajalizika bado. Vita havijaisha bado. Adui bado wameambiwa, wamemwambia mabosi wake. Mabosi washamwambia kwamba tunataka kuona mafanikio.
Zelensky ameambiwa tunataka kuona mafanikio. Tumeshakupa kila kitu, silaha zote, msaada wote. Tunataka kuona mafanikio sasa. Kwa Marekani na Umoja wa Ulaya wanataka kuona Zelensky na mchachafe Vladimir Putin. Hawajapenda Bakhmut kwenda na maji. Hawajapenda Bakhmut kwenda na maji. Hawajapenda. Sasa Urusi anaadhibiwa kwa sababu ya makosa aliyoyafanya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022. Nilisema unaachaje Bakhmut? Unaachaje Kharkiv? Una withdraw, I withdraw. Naliwaambia I withdraw Kharkiv. Akasema ni makosa haya. Ni makosa ya kiufundi. Haya ni makosa. Baadaye akaja akaacha Dnipro. Nikasema aliacha Kharkiv. Ameacha Dnipro. Akiacha sehemu ya tatu, Urusi sasa atakuwa ni wahovyo. Na kweli tangu ameacha Dnipro, tangu ameacha Kharkiv, hakuna sehemu nyingine ambayo Urusi aliiacha mpaka sasa hivi tunavyoongea. Akiacha sehemu tu imekula kwake. Wanakuambia wataalamu kwamba never interrupt an enemy when he or she making mistake. When your enemy is making mistake, never interrupt. You should never interrupt your enemy once he make a mistake. Sasa makosa aliyofanya Urusi walimwangalia tu wa Ukraine, akaliachia jimbo la Kharkiv, anamwangalia jimbo ambalo limepakana na nchi yako, naliachiaje? Wakati ulikuwa umeshalichukua kwa asilimia 60, 80, umeshalipiga, umeligaragaza, unaliachiaje jimbo ambalo umepakana nalo na huyo ni adui yako? Wanamwadhibu sasa hivi Urusi. Anaadhibika sana. Na ni aibu. Na ndio maana wale wananchi wa Kharkiv walilalamika. Wakasema Urusi ametusaliti, Urusi ni msaliti. Kwa sababu Urusi aliwaahidi wananchi wa Kharkiv kwamba atawalinda. Baadaye washangaa anaondoka. Wakasema Urusi ametusaliti, ni msaliti. Ikabidi wakimbilie wapi? Wakimbilie ndani ya nini? Belgorod. Sasa hivi wanafuatwa huko huko na wao Belgorod na adui kupitia Kharkiv. Never underestimate your enemy. Never underestimate your enemy. Ni hatari sana. Sasa ukunga, uwi, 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 ukunga, unapigwa ukunga. Ndani ya Urusi. Watu wanateseka. Mdogo mdogo hivyo hivyo wanakuadhibu na kupiga za mbavu. Umemweza ndio, lakini mdogo mdogo. Mdogo mdogo za mbavu. Mdogo mdogo za mbavu. Mdogo mdogo anakuadhibu hivyo hivyo. Wanasema Waswahili ya kwamba mkojo mdogo mdogo ndo mara nyingi uloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo ndo unaloanisha chupi. Wanasema Waswahili ya kwamba kuchamba kwingi kuondoka na mavi. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wababe wa kivita na historia ya dunia.